Inashuka na dhidi ya Tanzania Prison kwenye mechi za hivi karibuni. Simba imeshinda michezo yake mitano kati ya saba ya mwisho waliokutana na Tanzania Prison, na katika michezo 10 Simba imeshinda michezo yote mitano, imesare miwili, imesare mitatu na imepoteza michezo miwili.
Safi.
Hizi takwimu ziko sawa eh?
Mm.
Anyway, twende mdogo mdogo. Iko hivi. Simba kwenye mechi tano za mwisho imeshinda tatu, imesare miwili, ambapo mojawapo ni dhidi ya Bravos, lakini kwenye ligi kuu imeshinda michezo minne na imesare moja dhidi ya Fountain Gate. Lakini Tanzania Prison imeshinda michezo yake miwili ya mwisho na imepoteza miwili na imesuruhu mmoja katika michezo mitano ya mwisho, si ndio bana?
Mm.
Head to head Simba imeshinda mara tano, alafu Tanzania Prisons mara tatu na draw moja. Bana, katika michezo ya hivi karibuni Simba mara tano, Tanzania Prisons mara tatu na draw moja. Simba inacheza nyumbani kesho pale KMC Complex majira ya jioni saa 10, si ndio?
Sawa.
Mzunguko wa 18 ligi kuu Tanzania bara. Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli pale. Kinachotarajiwa kwenda kushuhudiwa ni namna gani Tanzania Prisons ambao wanaendelea kujipapatua kuhakikisha kwamba wanaondoka kwenye ile red zone na wapo kwenye mwendelezo mzuri. Wamemfunga Pamba ambaye ana wakati mzuri, wamemfunga Mashujaa ambaye ni ana wakati sio mbaya pia, lakini Simba kwenye hasira, kocha wa Tanzania Prisons alirekodiwa ama alinukuliwa akisema tumejiandaa kuteseka dhidi ya Simba. Kwa nini kuteseka?
Kuteseka.
Ni kwa sababu Simba ina hasira ya kutoa sare.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi haitokubali kuingia kawaida kawaida, itaingia na kasi kubwa kwa ajili ya kupata ushindi.
Na usisahau pia Simba wanaingia wakiwa na furaha kwamba watesi wao hawajafanikiwa kusonga.
Kwa hiyo wamejiandaa kuteseka. Yaani
Hawajapiga hatua.
Kwa hiyo sasa hivi tumerudi pale tulipokuwa.
Na mbwembwe zote.
yes, morali ya Simba ni kwamba wakishinda wanarudi kwenye kilele.
Wanarudi kwenye nafasi.
Sasa hii matumaini hayakuisha, ila yameongezeka.
Na matumaini yamerudi pia. Yamerudi. Haya yaliisha, yaliisha. Yaliisha mheshimiwa.
No, yasingeweza kuisha.
Mawazo yaliisha. Maana tulikuwa na jezi mpya
Yaliisha.
Kuachwa alama moja yasingeweza kuisha.
kabisa na hazikuvaliwa.
Tunapowajua bwana Yanga kwa msimu uliopita. Alikuwa akishashika hatamu na ameshika.
Ameshika na hashuki.
Hatukutegemea hili, hashuki.
Yaani kwa kweli mtu ametushangaza.
Unajua iliwahi kutokea pia hata msimu uliopita.
Hili la zaidi ikatokea.
Yeah, kwamba yes, nakumbuka kabisa
Acha
Hivi hivi.
hivi hivi mazingira haya haya inatokea sana, nikwambie tunatokea sana, ila kwa sababu ni football,
Spika.
Sema leo kauli zako nzuri.
si ndio?
Leo mpole.
Tukizilinganisha na zile.
Tofauti na zile za mwanzo.
Za mwanzo zilikuwaje?
Leo kauli zako leo zina mashiko leo.
Leo kidogo zina tafakari.
Alhamisi ilikuwa haikuwa hivi.
Haikuwa hivi, nikaulizwa ile jezi iko wapi bwana? Akasema mimi sina maneno mengi sana.
Bwana waziri
Jezi umepeleka wapi bana ile?
Ifu Mangi akaondoka
akasema bungeni sio muda wa kuvaa jezi.
Sio muda wa kuvaa jezi. Kuna wakati
Sasa mheshimiwa
Ilikuwa
walinzi walinipa warning kwamba bana leo kijana inabaki kwetu, tutarudi kifuazi bana.
eh Inakuwa
Unaona hii si tabu
si tabu bwana.
Sema mheshimiwa, vipi tena?
bana.
Tulitaka tutambuane kwa timu.
Bana.
Sawa bana. Hebu tuachane na story hiyo bana.